Naam, bwana, leo niko hapa bwana kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na issue nzito kidogo ambayo ya kheri by the way, sio kwamba ni issue nzito in a negative way, no. Hii bwana ni issue nzito in a very positive way. Bwana, tunataka tuzungumze kuhusiana na jambo ambalo limehappen kuhusiana na ngoma ambayo imekuwa ikifanya poa sana tokea ilivyotoka mnamo. Hii ngoma imetoka April na tokea ilivyotoka bwana imepokelewa vizuri sana. Yaani katika ngoma ambazo zimepokelewa vizuri bwana ni hii hapa Komasava ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa wadau ambao ni wapenzi wa mziki wa Bongo Flava basi moja kwa moja watakuwa wanaelewa kabisa kwamba Komasava imesumbua. Yaani imesumbua kweli kweli. Sasa huu hapa ni mwezi Agasti, huu ni mwezi wa 8, miezi kama minne baadaye baada ya kutoka ngoma hii, hususan ukizingatia kwamba imefanyika remix. Remix imefanyika na Jason Derulo na imeifanya ngoma hii kuipa uhai tena upya. Umeona? Sasa issue ambayo imehappen bwana ni kwamba hii ngoma bwana imeingia katika listi ya Billboard charts, na kama ulikuwa ufahamu Billboard chart ni listi gani, bwana, katika listi, katika top 10 au katika countdown, kama the way hapa Bongo kulikuwa kuna countdown labda kutoka katika media tofauti tofauti, lakini kwenye heshima ya mziki duniani huko Marekani kuna listi inaitwa Billboard. Sasa huko Billboard bwana, ngoma yako ikiingia ujue kabisa kwamba wewe ni msanii wa kimataifa, kwa sababu obviously tunafahamu kabisa kwamba mziki ukianza kupenya Marekani basi umetoboa. Kwa kifupi tu, short and clear. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea, ambayo ni ishara nzuri kwa msanii wa Tanzania kuingia katika countdown list ya Billboard charts huko Marekani kwenye upande wa Afrobeats, kwamba msanii wetu hapa Tanzania bwana ameingia katika listi hiyo, yani katika ngoma 50 bora. Basi ngoma ya Diamond nayo pia ni mojawapo katika ngoma bora duniani mujibu wa Billboard charts. So hiki ni kitu kizuri, ni habari njema, very positive news, na watu wengi sana kiukweli wameserebuka, watu wengi sana kiukweli wamefurahi baada ya kufahamu kwamba it's official, Diamond Platnumz bwana ngoma yake ya Komasava imepenya mpaka Billboard Marekani. Umeona bwana? Kwa hiyo hii bwana imeingia kwenye Billboard Top 50 na iko namba 39. Usije ukadhania kwamba iko namba 50, hapana, iko namba 39. Kuna ngoma 50 bora, lakini Komasava ya Diamond Platnumz imeingia wiki hii ikiwa namba 39. Umeona bwana, ngoma iko Billboard huko. Namba 1 ni ngoma ya Tyla Water by the way. Kama ulikuwa unajiuliza kwamba okay, huko sasa namba 1 ni ipi? Bwana, Tyla Water iko hapo na hii ni wiki ya 49, hii ngoma iko namba 1. Wiki iliyopita pia ilikuwa namba 1 vile vile. Namba 2 Calm Down, namba 3 inaitwa Move, namba 4 inaitwa Jump, namba 5 inaitwa Love Me Jaja. Umeona? Lakini ukikaunti hizo zote mpaka ukifika namba 39 unakutana na Komasava ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kuna peji nyingi sana hapa Tanzania sasa hivi zimeanza kuposti kuhusiana na hiyo issue. Watu wameanza kuserebuka, kufurahi. Kwa mfano hapa kuna page wamekuja wameandika kwamba kama tulivyosherehekea Chris Brown kukubali dundo la Komasava hadi kuposti TikTok, kama alivyosherehekea video ya Komasava ikiwa na surprise ya Jason Derulo na kuonyesha uwekezaji mkubwa uliofanyika kwenye kuiandaa na jinsi Chibu alivyo inadi Tanzania kwa vazi la Kimasai, kama ambavyo tumekuwa tukisherehekea kwa zaidi ya miaka 10 kung'aa kwa almasi ya Diamond Platnumz na kutuwakilisha duniani, basi tunasherehekea vile vile na sherehe zinaendelea kwa nguvu hiyo hiyo kwa rekodi hii mpya ya Komasava kuingia kwenye chati kubwa za mziki wa Billboard nchini Marekani, Billboard US Afrobeat Songs, kama ingizo jipya namba 39 katika wiki ya kwanza ya Agasti 10, 2024. Kwa mara nyingine, star huyo wa Bongo Flava ametuwakilisha duniani kwa kuingia kwenye nyimbo 50 bora za Billboard Marekani za Afrobeats Top Songs na kuweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza kabisa kutoka Tanzania kuingiza wimbo kwenye chati hiyo inayoheshimika duniani kote, ambayo sio tu wasanii wa Afrika huwa wanasherehekea wakijikuta huko, bali ni kwamba hata Wamarekani wenyewe pia wakiingia katika chati hizo nao pia kwao huwa ningekewa, yani ni shangwe. Yani wanaelewa kabisa kwamba ngoma zao zinapoingia kwenye chati hiyo huwa zinafanya vizuri. Taarifa hiyo imetolewa na ukurasa rasmi wa lebo ya WCB Wasafi na Wasafi Televisheni. Wimbo ulioingizwa Kwenye chati hizo ni wimbo original wa Komasava na sio remix aliyofanya na Jason Derulo, ambapo namba 1 kwenye chati hiyo inashikiliwa na ngoma ya Water ya msanii Tyla kutoka Afrika ya Kusini, ambapo imekaa katika nafasi hiyo ya kwanza kwa muda wa wiki 43 ndani, imekaa kwenye nafasi hiyo ya kwanza kwa muda wa wiki 43 na katika wiki 49 toka aingie kwenye chati hiyo. Radio stations za Marekani hutumia chati za Billboard kupanga chati zao za redio. Umeona eh? Kutengeneza playlist na mengineyo, ambapo kwa hatua hii tusishangae Diamond akianza kupata rotation katika radio stations za Marekani, na inaweza ikamsaidia kukuza zaidi biashara na jina lake kama ilivyo kwa wasanii wa Nigeria ambao sasa hivi nyimbo zao angalau zisizopungua 5 huwezi ukazikosa zikipigwa siku nzima katika kituo kimojawapo cha redio mbalimbali huko Marekani. Huu ni ushindi mwingi sana kwa Diamond Platnumz na taifa zima la Tanzania na wapenzi wa mziki wa Bongo Flava Bongo. Unaona bwana, so ripoti maridhawa kabisa hii hapa nimekusomea au vipi bwana, kutoka kwa brother Ayo hapo. Lakini pia vile vile ukiachana na hilo, pia kuna page nyingine hapo amekuja ameandika the same thing kwamba kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz ameiwakilisha Tanzania kwenye chati kubwa za mziki duniani Billboard Charts kupitia ngoma yake ya Komasava aliyowashirikisha wasanii kutoka South Africa kama vile Kali Harrison pamoja na Shlay Nkosi miezi mitatu iliyopita. Komasava imeingia kwenye chati hizi kwenye kipengele cha Billboard US Afrobeats Songs, yani nyimbo 50 za Waafrika zinazofanya vizuri nchini Marekani kama ingizo jipya, huku ikipewa nafasi ya 39 ambapo wiki zijazo inaweza kupanda au kushuka, inategemea na namna ambavyo wimbo huo utakuwa unasikilizwa nchini Marekani. Komasava ni miongoni mwa nyimbo bora kabisa kwa sasa hivi duniani, hivyo basi wengi walitegemea kuona wimbo huu ukizidi kuvunja rekodi mbalimbali. Umeona bwana? Kwa hiyo it's official. It's official. Diamond Platnumz anazidi kupeperusha bendera ya Tanzania bwana, international way. Unaelewa? Yani kimataifa zaidi. Sio tu kwamba kibongo bongo au vipi, hapana. Kijana anafanya vizuri bwana kimataifa. Baada ya kusota kwenye game, baada ya kufanya mengi, baada ya kufanya mapinduzi mengi by the way, lakini akiwa ndani ya Afrika sasa hivi, sasa baada ya miaka zaidi ya 10 Diamond tunaanza kuona nyota inaanza kung'aa kimataifa. Ni jambo zuri. Tunamwombea kila laheri bwana. Yani kila laheri kwa Nasibu Abdul Diamond Platnumz kwa kitu ambacho anaendelea kukibring hapa Bongo. Bwana, mziki wa Tanzania unaanza kwenda kwenye map, anatangaza taifa vizuri. You never know. Hii inaweza ikaleta nafasi nyingi tu hapa Tanzania. Hata mapresenter pia wanaweza kachukuliwa Tanzania kwenda kupresent kimataifa. Unajua kwamba kuna msanii anaitwa Trevor Noah. Sorry, huyu ni mwandishi wa habari presenter anaitwa Trevor Noah, alipata nafasi ya kwenda kufanya kazi katika station kubwa tu huko Marekani na ametengeneza jina. Huyu jamani Msauzi, lakini baada ya muziki wa Kisauzi kufanya vizuri kimataifa, Trevor Noah pia akaonekana. So you never know, inaweza ikawa ni nafasi ya watu wengine tofauti tofauti hapa Bongo kwenda kimataifa baada ya Diamond kufanya hivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.